Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment kupitia Maximum TV, kipindi ambacho jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunakuletea watu wote ambao wanapitia mazingira magumu tofauti tofauti, ili mradi tu waweze kupata msaada kwenye yale magumu yote ambayo kila siku wanakuwa wanapitia. Kwa mara nyingineyo tena, leo hii tumefika nyumbani kwa kina Fatuma kwa ajili tu ya kuweza kujua kile kinachoendelea, kwa sababu mara ya mwisho tulizungumza naye tukaongea naye mambo mengi sana juu ya hali yake kubadilika kwa sasa hivi na kurudi kuwa kama mwanzo. Na leo hii pia nimefika hapa, nimejaribu kumtazama kama ambavyo unaona anatembea kwa shida sana, kiwango ambacho ni kama mtu ambaye anavutwa. Kwa hiyo nikaona sio mbaya tuweze kujua hali yake ikoje, ingawa kuna tofauti mdogo kati ya siku zile nilivyofika na leo hii, kuna tofauti mdogo. Tutazungumza naye mambo mengi sana, tujue hali yake kwa sasa na kile ambacho anakipitia, lakini pia nini ambacho kinaendelea. Fatuma, mambo?
Safi.
Mzima?
Wa afya.
Karangi umeng'aa sana.
Kukaa ndani.
Kukaa ndani.
Joto.
Joto limekupendezesha.
Asante, asante.
Wewe mwenyewe ukijitazama si unaona kuna karangi fulani?
Kabisa ninaona rangi inazidi kuwa nzuri.
Rangi ya chungwa. Watoto wa Kiislamu mnaita rangi ya mtume.
Mashallah, mashallah.
Sawa, lakini afya vipi?
Hivyo hivyo Mungu anasaidia.
Kila kitu kipo poa.
Tunashukuru tukiwa tunapumua.
Leo nimefika hapa nimekuona kidogo kuna utofauti kati ya siku zile na leo hii. Nipe utofauti kwa upande wako jinsi ambavyo unajitazama.
Ya, utofauti upo kidunchu. Sio sana ila upo kidogo. Maana siku ile ulivyokuja uliona hata kikombe siwezi kunyanyua, kunyanyuka siwezi, navutwa. Lakini leo kuna utofauti kidogo. Yaani watu wakinishika huku na huku wananisaidia kuniburuza. Yaani natumia nguvu zao, maana pale sio natumia nguvu zangu, natumia nguvu zao, lakini kidogo kuna ile nafasi ya mimi kuweza kujiburuza. Kikombe kikiwa na maji nusu naweza kunyanyua, kwa kidogo mabadiliko yapo. Alhamdulillah.
Na ni kama wiki tu imepita toka nimekuja siku zile.
No, zaidi ya wiki, kama wiki mbili nahisi.
Ndani hizo wiki mbili ulifanya nini mpaka kuna mabadiliko kidogo ya uafadhali?
Nachua tu. Nachua na mafuta ya karafuu na mafuta ya nazi.
Ni kitu tu ambacho umejitengenezea wewe toka mwanzo labda, ama kuna watu walikupigia simu wakakwambia ufanye hivyo, aidha labda itakusaidia na kweli ikaanza kusaidia?
Ni kwa sababu niko najua ni mafuta ya karafuu yanasaidia saidia. Ndio nikamwambia tu mama, kwa sababu bado hatujajua tunafanya nini mpaka saa hizi. Kwa hiyo acha kwanza tutumie mafuta ya karafuu na mafuta ya nazi, huku tunasubiria jambo lingine lolote ambalo linaweza likatokea.
Sawa, tulifanya mahojiano kama ambavyo nimetoka kusema mwanzoni. Nataka nijue feedback sasa ya watu kwa kipindi hiki, kwa sababu mwanzoni walipambana na wewe katika namna kubwa sana kuhakikisha unapata uafadhali kama si kupona kabisa. Nataka nijue kwa sasa hivi hapa nini kinachoendelea, watu wamekucheki aidha wamekusaidia kwa namna yoyote ama nini ambacho kinaendelea?
Kwa sasa hivi kidogo hali iko tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Yaani toka ile habari imeruka nimepokea simu mbili tu mpaka leo. Kabisa, nimepokea tu simu mbili, na katika hizo simu mbili ni mtu mmoja tu ambaye amenisaidia katika hizo simu mbili.
Na huyo mtu amekusaidia nini?
Amenitumia pesa.
Unaweza kuwa ulishaanza some movement za masuala ya matibabu?
No, sijaanza. Yaani hela alotuma sio ndogo na sio nyingi. Kwa hiyo kwa movement za hospitali haitoshelezi. Kwa hiyo nikaa tu niko nayo nimeiweka, nikaa nasubiria labda itajazili, yani itatokea tena nikajazilizia, alafu nikaanza kwenda kwa hospitali.
Ukiachana na watu ambao wanakusaidia na hao ambao tulikuwa tunawategemea wao kukucheki, kuna juhudi zozote ambazo wewe binafsi yako unaendelea kuzifanya huko?
Yeah, zipo nafanya na nahisi labda ndo haya mabadiliko madogo madogo ambayo napokea. Naenda kwenye madua, yani kuna watu wanakujaga kunisomea somea baada ya siku mbili tatu. Ndio hivyo nasema na kuchua, ndio vitu ambavyo mimi binafsi nafanya.
Hali yako imekuwa sintofahamu, si ndio? Zilifanyika juhudi za kila aina ikiwemo kukuchimbia ardhini na masuala mengine yote. Mpaka sasa hivi hapa unajitazamia vipi sasa kwa upande wako?
Wanasema zima nazo ni dhambi, kuzania ni dhambi. Kwa hiyo sitaki kuzania chochote. Na ndio maana natamani kurudi hospitali ili nipate jibu la uhakika. Labda kama hospitali hawatonipa jibu ndo nitaanza kuweka kuzania, labda inawezekana ikawa hivi ama inawezekana ikawa hivi. Lakini kwa sasa hivi sina jibu sahihi.
Kwa jinsi ambavyo ulivyo labda na hizi hatua ambazo tunaanza kuziona, kuna uwezekano wa kuanza kushika ukuta tena kama mwanzo, ukaanza kupiga piga hatua za hapa na pale mpaka ikafikia hatua ukakaa sawa tena?
Alhamdulillah, naamini hivyo itakuwa tu.
Kwa sababu kama ndani ya wiki mbili kuna mabadiliko, imekuwa ni hali ambayo haieleweki kabisa.
Ah, kabisa.
Wakati kuna kipindi ilishafikia hatua ukasema sasa hivi sasa nitafute mchumba nioe.
Kabisa, alikuwa anapigia mahesabu ya kwenda kuolewa huko na kwenda kuzaa. Kabisa. Pana ukishamaliza hivyo unaomba Mungu tu, labda unapata mume, naenda naolewa, naanza maisha mengine. Hasa vitu vimerudi hivi nyuma, kwa itakuwa maisha yote nalelewa tu nyumbani.
Inakuwa vigumu.
Sio kweli.
Miongoni mwa vitu jinsi ambavyo ulikuwa unaona unavyozidi kupata uafadhali wa kutembea na kuanza kuyamudu yote sawa na mtu mwinginewe, miongoni mwa vitu ambavyo ulikuwa unajipangilia hasa hasa kwenye maisha yako ambavyo unahisi labda ulichelewa sana, ama labda umechelewa kidogo, ama labda unaona unataka uviwahi mapema kabla mambo hayajaja kubadilika kabisa, ni vitu gani?
Vingi. Vingi. Lakini kikubwa kwanza nilikuwa natamani ningekuwa, yani nilikuwa natamani nitafute kitu ambacho kingekuwa kinaniingizia ili nitoe shukrani kwa wazazi. Siwezi kuwalipa moja kwa moja, lakini nilikuwa natamani kuonesha kwamba nathamini kile ambacho wamenifanyia na wanaendelea kunifanyia, maana mpaka leo nathamini sana. Na nashukuru sana kwa wazazi hao ambao Mungu amenipa. Hawakati tamaa na mimi. Yaani wanapambana na mimi. Unajua sasa hivi nimekuwa kidogo kibonge tofauti na mwanzo. Mama anahangaika, tuko tu na mama. Mama anahangaika. Ananinyanyua peke yake, anashindwa. Kwa hiyo na enjoy kuwa na mama kama yeye. Maana da
Na wewe pia umekuwa una kelele sana hapa nyumbani, una kelele sana kiasi kwamba hata kuna wakati mwingine unafurahi kukuona kwamba huyu bora abaki tu nyumbani.
inawezekana ikawa kweli. Yeah.
Yaani nikifikaga hapa na kusikiaga wewe.
Hawana mtu mwingine, sisi ndo nimebaki mimi tu. Kuacha mimi niwapigishe kelele.
Na wenyewe pia nadhani wana enjoy, lakini kuna time inafika labda mama, kwa sababu anasema mzazi akosei, wewe unamkwaza, alafu inafikia hatua unamfuata, unamwambia mama tuongee, naomba unisamehe.
Wana enjoy sana. Yeah, na kweli inatokea. Unajua tunaopitia hizi shida, naamini na hata wenzangu ambao wanapitia hivi vitu wa sometimes inawakuta hii hali. Kuna muda nafsi inanyenyuka. Yaani unasahau kama hivi vitu tunavyopitia ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Yaani kwa inawezekana ukafanyiwa kitu hata cha bahati mbaya, umemuita bwana unataka kujisaidia, kachelewa kuja. Yaani unahisi kama anakufanyia makusudi, yaani unachukulia au kwa sababu ameniona nipo kwenye hali ndio maana ananifanyia hivi. Kwa hiyo unaweza ukajikuta ile akisogea, unaweza ukamwambia neno ambalo afu baadaye ukajutia kwa nini uliongea kitu kama hicho. Kwa hiyo ipo, ni kibinadamu, hata mimi namkwaza sana. Yeah.
Kwa hiyo inaweza katokea hata kwa wiki kwa muomba msamaha mara moja mara mbili.
Inatokea
Ukiachana na kumwambia mama nisamehe, kuna vitu gani ambavyo unavifanya kwa ajili ya kumfurahisha?
vingi. Yaani vingi.
Kama nini?
Siko na kikubwa, lakini ikitokea hivi nikapata hela yoyote, yaani wa kwanza huwa namfikiriaga yeye. Kiukweli kati ya baba na mama nampenda sana baba. Yeah. Ila kwenye swala la chochote kile huwa namtangulizaga mama kwa sababu yeye ndo anapambana sana.
Kwa nini sasa baba sana?
Sijui kwa nini, kwa sababu si baba naye anatupenda sana. Yaani sisi wote, naweza nikasema sisi wote tunampenda sana baba kuliko, yani ile baba na mama tunampenda sana baba kuliko mama. Ila pia likitokea lolote lile tumepata sijui hela tunatamani hivi, ile pale mama, ila tunamwanza mama. Yaani tunaweza tukatoka hapa naambia dada kamchukulie mama labda kijola, si mnunulie mama. Mama leo unakula chips hivi, again tunamwanza mama, lakini baba na mama, baba.
Sema mzee naye mstaarabu sana. Yaani nimefika hapa mara nyingi sana, nikifikaga hapa ni mtu ambaye anakaribishana vizuri, hata kama yani akukumbuki vizuri anakufuata, wewe ndio yule hivi na hivi hivi na hivi, unajua ni mzee fulani hivi mstaarabu pia nimemuona. Na mara nyingi sana na bahati ya kumkuta jioni hapa nyumbani. Kwa upande wa mwili wako ni sehemu gani ambayo sense kabisa?
Yaani nahisi sana kama kiunoni, yani nikiwa nanyanyuka naona kiuno kinarudi nyuma. Kwa nahisi kama vile shida ipo kwa kiuno. Yaani nahisi ni kiunoni.
Wala sio huku juu kuanzia kiunoni kupanda juu.
Nahisi sijui ndo kote, sijui ndo lakini yani sana nasikia ni kiunoni.
Kama vile hakina balance, hakiwezi kujishikilia.
Yani kama vile akina huwezi kwa sababu kingekuwa kinaninyuka hivi moja kwa moja na inawezekana pia ningekuwa napata vizuri hiyo nafasi ya kufanya hatua vizuri.
Na kwa upande wa miguu ni huku, aidha labda mtu akikugusa na nini una feel vizuri kabisa kama
Yeah, yani na feel vizuri. Yani siko na ganzi yoyote mwilini. Sina. Yani ukinifinya nasikia, ukinikanyaga kiumia nasikia maumivu. Nasikia kila kitu.
kwa maana yake ni sawa tu kama ambavyo ulivyokuwepogo zamani mzima kabisa.
Kabisa sema ndio hiyo tu shida ni kwamba kama sina nguvu mwilini. Yaani ambacho kipo hapa ni kwa sababu kama siwezi kunyanyua kitu ina maana kwamba ni nguvu zinasababisha nishindwe kunyanyua. Kwa hiyo ambacho kipo hapa ni kama vile sina nguvu mwilini.
Na uendelee sasa kufanyiwa hizo massage kwa sababu zinasaidia.
Ya, kwa kiasi kikubwa zinasaidia sana.
Na mara nyingi anakufanyia nani hasa?
Mama.
Mama tu.
Ya, ukitaka wale ambao yani wapo watu wanachua hiyo lakini inabidi ulipe. Yaani umlipe mtu ndio aje akuwe anakuchua, lakini sasa swala la kulipa kidogo imekuwa mtihani. Kwa hiyo tunafanya tu na mama.
Na kuna wale watu ambao walikuwa wanakusaidia toka mwanzo kabisa na mpaka sasa hivi hapa sijajua kinachoendelea. Aidha labda walivyoiona habari yako na kujua hali yako, wametoa namna yoyote ya kukusaidia,
Hapana.
lakini wanafahamu hicho kitu.
Wanafahamu. Na hisi tu labda kwa sababu sasa hivi hali ya maisha ni ngumu kote. Labda inawezekana wametingwa na wao. Alafu pia wenye uhitaji bado tupo wengi. Kwa hiyo nahisi nafasi yangu ikifika naamini watanitafuta.
Na marafiki pia bado wanakutembelea na kukucheki, kusupport katika namna zote.
Ya, wanakuja. Nashukuru tunatembeleana. Vitu vidogo vidogo vya shida ya 20,000 kushuka chini, 30,000 kushuka chini, wanasaidia.
Na unadhani ni kwa nini? Kwa sababu mara nyingi sana watu wanakuwaga wanaachana sana, hasa mtu ukipata matatizo. Kwa nini wewe kwako bado washikaji zako uko nao, unapiga nao story, wanakusupport, mnasapotiana? Umewekeza kitu gani sana kwao mpaka ambapo sasa hivi wanaendelea kucheka?
Uaminifu. Yaani labda mimi ni mwaminifu sana kwao. Alafu nimewafanya wajisikie huru. Yaani 20% ya marafiki zangu wote, yaani 100% nabeba mambo yao na nikiyabeba nayabeba kama yangu. Inawezekana nisimsaidie kipesa, lakini nikahangaika na jambo lake ambalo linakuwa linamsibu kwa njia yoyote ile. Yaani nayabeba mambo yao kama ambavyo wanabeba mambo yangu. Na ndio maana nashukuru Mungu mpaka leo tupo hapa pamoja.
Sawa. Panapo majaliwa kama tukiwa wazima, miongoni mwa vitu ambavyo unategemea kufanya kwa haraka na vitu gani?
Kwa sasa hivi akili imenoki, haifanyi kazi.
Hakuna unachofikiria.
Sifikiri chochote. Serious, sifikiri chochote.
Lakini wakati unafanya movement ulishaanza kuviwaza vitu.
Vingi. Mwanzo labda nitoke nyumbani na mimi nikatafute maisha sehemu, nifungue frame ya kuuzia kuni, nikatafute pochi pochi za kike niwe nawatembezea wasichana wasichana. Yaani nikaa nimeshawaza mengi mengi, lakini sasa hivi naona akili kwanza imenoki, haifanyi kazi.
Shughuli imerudi nyuma.
Nimerudi nyuma kwa naona ni da.
Au unasimulia sana watu ndoto zako na ndio maana wanakufelisha.
Siamini sana kwenye hilo. Sijui, lakini yani watu ambao nashare nao sana mawazo ni wawili watatu. Yaani niko na marafiki wengi, lakini wale wa kusema hao ni marafiki wa dhati ninao wawili watatu. Na sitaki kuamini kwenye sababu hata wao pia wananishirikisha kwenye ndoto zao. Na yaona maendeleo yao, yani namuona mtu anapoanzia kupiga hatua ya kwanza mpaka anafika ya 10. Ya, kwa hiyo siamini sana kwenye hilo.
Mara mwisho fadha yetu ambaye ni baba yako alisema kwamba mwanangu atabakia kuwa hapa hapa, sitaki aolewe kwa sababu atateseka. Ulipoanza kupona hajaanza kuletea hizo stories za kutaka uolewe?
Hajawahi leta kwa sababu mimi sijamletea huyo mchumba. Angetokea mchumba ningemletea angekubali tu. Sasa nani ambaye anapenda mwanae tu yuko nyumbani?
Na hajatokea ama wewe ndio ukutaka kumleta?
Hajatokea.
Ina maana wewe huaga utafutwage na mtu yeyote kabisa. Watu hawataki kuweka ndani.
Labda muda bado, si kila kitu kina muda na wakati. Labda muda ulikuwa bado.
Au unawaficha ficha bado.
Amna kuwepo. Kwa nini nimfiche? Ngopo ningemtaja hata hapa nikwambia bwana kaka Zai yupo fulani. Hayupo.
Mbona mnyima mzee watu ridhiki sasa? Mzee ana malengo, unajua na mahari hiyo.
Aje akitokea hata ila mali yangu, mimi mwenyewe natamani ya ile mali yangu.
Lakini kwa sasa hivi sidhani kama atakubali uolewe katika hali.
Safari hata mimi mwenyewe hapa sasa hivi siwezi. Yaani
Sasa in case labda umeolewa alafu hiyo hali ikatokea.
la, kwa sababu imetokea huko, naamini Mwenyezi Mungu angempa nguvu huyo mume angenipigania, lakini hapa ilivyo da siwezi mimi mwenyewe kwenda kumpa mtoto wa mtu mtihani.
Hii imekuwa ni mara ya ngapi wewe kupona alafu hali inajirudia tena?
Ya tatu.
Umesoma mara ya kwanza?
Unakumbuka ile ilivyokuja kunywa siliendelea vizuri, afu ilivyokuja ile homa ya dengu, kipindi kile homa ya dengu. Nilivyoumwa homa ya dengu si hali ilirudi. Ila sema ile sikukaa sana. Ilikuwa tu kama mwezi mmoja ikaendelea vizuri.
Kwa maana yake hapa mara ya tatu.
Ya tatu ikaja tena nikaanguka hivi natembea nikaanguka. Ile nikavimba mguu, nikamwambia nimevimba mguu, ile naye ilikaa kidogo kama miezi miwili. Alafu ikarudi tena sawa.
Kwa hiyo una mashaka pia kwamba unaweza ukapona afu ngoma ikajirudia tena.
Ndio huo wasiwasi mkubwa ambao nakuwa nao, maana vinaenda vinarudi. Lakini hivyo vya mara vya kwanza vyote vilikuwa vya kawaida tu. Hii sasa hivi ndio inanitia sana mawazo kwa sababu hii imezidi. Yaani sasa hivi imerudi kama ilivyokuwa naanza kuumwa mwanzo. Yaani mara kwanza ilikuwa tu kwamba ni mwili sina nguvu, yani sijisikii vizuri. Lakini sasa hivi imerudi, yani mwili hauna nguvu, mikono si haina nguvu, miguu, kwa hiyo nimerudi kama vile ilivyokuwa mara ya kwanza.
Lakini pia mimi naona kama ina recover tena kwa haraka ama macho yangu.
Yaani kweli pia naona na recover kwa sababu ilikuwa wiki ile umeona mwenyewe nilivyotoka na wiki hii pia umeona nilivyotoka. Kwa hiyo pia bado namshukuru Mungu kwa nafasi yake, ni bado naamini ananipigania.
Sasa mimi nafurahi kwa time yako, unaweza ukashare na watu pia vile ambavyo unazidi kuwasi. Kumbuka tunaangaliwa na watu tofauti tofauti kutoka pande tofauti tofauti. Waambie tena kwa mara nyingine tena, aidha labda wanaweza kutusaidia kwa mara hii.
Jamani, bado narudi kwenu. Naombeni sana mpate kunisaidia. Sijaenda tena hospitali safari hii kwenda kupima kujua shida nini. Ila natamani kwenda tena hospitali kupima kujua shida ni nini. Naombeni sana kwa nguvu zenu, jitihada zenu, maombi yenu, upendo wenu. Naamini pia nitalivuka ili kama nilivyolivuka mara ya kwanza. Asanteni.
Sawa, watajie pia na namba zako ili iwe rahisi pia.
0687 10 50 41.
Nini hiyo?
Hii.
Waonyeshe.
Na juzi dadangu ameolewa na dadangu mkubwa ameolewa.
Nani huyo?
Hujawahi kumuona.
Alikuwa akai hapa.
Akai hapa, yani anaishi na mtu wake, yeye alikuwa ametoleana barua muda tu.
Au ndio yule aliozaa mtoto Mwarabu yule?
So yule wangu Adija, dadangu mkubwa kabisa.
Yule si ni mdogo wako Adija?
Yani hadi huyu ambaye ananisaidia ulimuona hapa, mdogo, huyo mkubwa, hujawahi kumuona, yani mnapishana. Alikuwa na mchumba wake wanaishi miaka mingi, kwa akatokea tukasema nakuja kuoa.
Walikaa kwa muda gani?
Wana muda na watoto wawili.
Wakaamua
Ndio nakuja kuoa, harusi ya kimya kimya.
Tukaona hapana. Lazima uache alama mwilini.
Ya akasema tukapaka paka piko watu.
Na unapopenda shughuli, unajua hapa katikati akati tumepona hapa ulikuwa unadhuria pia zile.
Nashukuru Mungu naenda, ndio napenda kwenda kwenye shughuli, sio tu kwenda shughuli. Yaani na miss kutoka. Natamani yani nimeenda huku na mimi naona dunia inazunguka. Sina kupigaga hata simu. Kaza nimesikia kuna daraja. Natamani kuliona. Natamani yani ndio naenda sehemu hivi, naenda huku na sehemu nyingine hapa hapa Dar es Salaam nimesahau sizijui. Kwa nakuwa natamani yani kwa nikisikia hizo shughuli, kuna shughuli, kuna sehemu watu wameenda huku, wameenda huku. Niko na uwezo wa kwenda nafanya hiyo na mimi naenda.
Sawa bana, mimi nashukuru kwa time yako bana. Mimi nadhani watu wamekusikiza vizuri kabisa. Watazamaji kutoka pande zote tumsikilize tena ndugu yetu awahi hospitalini kwa sababu ni muhimu sana. Japo aanze kupata hata baadhi ya dawa na nini, ili mradi tu aweze kurudi kwenye hali yake vizuri kabisa, kwa sababu hatuelewi nini hasa kinamsibu, kwa sababu ameshaenda hospitalini na mpaka sasa hivi haijulikani kabisa kwamba shida ni nini, kwa sababu si ulishafanyia vipimo vikubwa kabisa, mfano Muhimbili labda,
Nilifanyia Mwalai.
na hakuwahi kusema tatizo ni nini.
Waliniambia misuli ya shingo imesinyaa.
Okay. Na walikwambia matibabu yake ni nini?
Waliniambia nifanye physiotherapy. Nilikuwa nafanya pale Amana.
Na hujafanya kwa muda mrefu kwa sababu ya pesa pia.
Pia sikufanya muda mrefu kwa sababu ile bima ambayo nilikuwa nayo ikairuhusu. Na ikitaka niende nifanye hivi hivi nitajika kila ninavyoenda iwe ni 10,000. Kwa
Na kwa makadirio ni muda wote yani.
yani waliniwekea kwa wiki mara tatu.
Lakini inawezekana ukikaza.
Inawezekana, lakini bado kuna bajaji ya kutoka hapa, yani usafiri wa kutoka hapa mpaka kufika Amana ndio ilikuwa shida. Yani hiyo 10,000 nikopo tu labda napanda nini daradara ilikuwa inawezekana, lakini kana inahitajika usafiri wa kutoka hapa mpaka kufika Amana.
Basi inabidi ufanye hiyo physiotherapy kwa sababu ni muhimu sana. Na nadhani ni masuala ya mazoezi tu ya viungo. Yani swala la huyu hapa bana sio kama ni kama vile rahisi hivi, yani kama
Sio zito sana na wala sio jepesi sana. Ya, nahisi tu ni mazoezi, mazoezi ndio kitu kikubwa kinachohitajika.
Labda na vitamini D, labda kuna mtu anavyo vitamini D, kuna mtu kaniambia nitafute vitamini D.
Hivi kipindi kile tulikuwaga nazo zile? Zilikuwa kwenye kopo zile.
Sijajua vile vikopo dawa gani.
Vitamini E au D, kati ya hiyo E au D.
Kama E au D. Sasa ndo kuna mtu mwingine yeye kanipiga tu simu kanishauri nile vitamini D.
Aidha labda pia na uzito, kwa sababu unaonekana bwana kamwili kidogo kamechangamka.
Hamna jamani.
Unajua utofauti ni kwamba kwa sababu tatizo lako ni hiyo nini mishipa, misuli ya mishipa kusinyaa, si ndio? Yaweza kuwa labda haihitaji hata mwili uwe mzito sana. Yaweza kuwa hata hapa ulipofikia kwake ni uzito, na ndio maana hata hali inarudi kuwa nyuma.
Inawezekana.
Usijilinganishe unene kama mimi.
Inawezekana pia unachosema. Kwa hiyo inawezekana baba nikirudi tena hospitali inabidi niliulizia tena hili swala. Yaani kwamba inahitajika niwe na uzito wa kiasi gani, ehe, vyote vinawezekana. Maana malazi tu yanahitajika, yanatafutaga tu sababu ndogo.
Sawa bwana, sisi tunakutakia kila la heri. Ndugu zangu, tumsaidie huyu binti aweze kupona jamani. Ndoto zake kubwa ni kuwa na familia yake, kuwa na maisha yake, kuwa na biashara yake. Ndio vitu vikubwa ambavyo anaviwaza. Imagine alishaanza kuwaza hata kufanya biashara ya kuuza kuni au afanye biashara zingine ndogo ndogo tu kwa ajili ya kujiingizia kipato. Lakini pia sasa hivi hapa umri wake miaka 30 jamani, msisahau. Anahitaji, anatamani siku moja je na mtoto au watoto wacheze na mama yake mzazi hapa, maisha mengine yaendelee. Kwa sababu pia Fatuma yuko na hali hii hapa, lakini ni mpambanaji sana. So tunatakiwa tumsaidie kwa hali na mali kuhakikisha anarudi kuwa sawa. Hilo ndo ombi langu mimi leo hii. Namba zake za simu amezitaja, naombeni mzichukue, mchangieni chochote ambacho mnaweza ili mradi aanze haya matibabu kwa haraka sana, kwa sababu swala lake sio zito sana kama ambavyo tunamtazama kupitia mwenendo wake, lakini pia sio rahisi sana. Ni swala fulani hivi ambalo yani linachanganya watu akili, kwa sababu sana sana ni mazoezi huyu hapa. Kwa hiyo anatakiwa aende hospitalini wamtazame, wakishamtazama waone kwa sasa hivi anahitaji kufanyiwa huduma gani, basi hiyo huduma ianze kufanyika mara moja, na naamini akifanyiwa hicho tu atakuwa sawa, na hakika ili swala la kwako hili linahitaji wage tu uweke mazoezi sehemu ya maisha yako.
Nahisi inabidi iwe hivyo. Yaani kwamba nisiwe tu nakaa ile nimefanya leo napumzika siku mbili, siku tatu. Inabidi yani kwamba mazoezi yawe maisha yangu. Inawezekana pia.
Yeah. Haya, sawa na sisi tunaishia hapa kwa siku ya leo. Tutakuja kwa mara nyingine tena kupata mrejesho. Kwa mara ya kwanza hakuna tulichokipata jamani. Inasikitisha sana, lakini mimi naamini bado mambo hayajaa sawa, ila na hakika atapata chochote kitu kwa ajili ya kuweza kwenda hospitalini. Until next time.